So wale ndugu zetu wa 252 ndani ya nchi ya Somali tu Somaliland nitasema wameweza kukataliwa nchini mwao. Rais wao ametoa kauli na kukataa ama kuwakataa wale ambao wanajiita wa Somali kwa kujiita tu peke yake, lakini vibali vyao havionyeshi dhahiri shahiri ya kwamba hao ni Wasomali. Na hino ndio kauli ambayo yule Rais Hassan Sheikh Mohamud, rais wa Somali, ameweza kuitoa na kusema hivi: "A person who does not have Somali nationality identification documents cannot be considered as a Somali citizen," akimaanisha kwamba yeyote yule ambaye hana kitambulisho cha Somali basi hawezi tambulika kwamba yeye ni raia wa Somali. A lot of people assume that they just because they can speak in Somali language and having a dark skin tone makes them Somali citizen. Akimaanisha kwamba wengi sana ambao wanajifanya kambe kama wana uwezo wa kuongea lugha ya Kisomali na bado vile vile wako na ngozi ambayo inafanana na wale ambao wametoka Somali, wanadhani kambe kama hivyo tu peke yake vinawafanya kwamba hao wana uwezo wa kuwa wa Somali. Kitu ni kwamba ni uongo, lazima wakuwe na ile ambayo ni ya ID, yani identification card ya nchi ya Somali ndio waweze kutambulika hao kama watu wa Somali. Akaendelea akisema hapa, "That's not how things work," yani hivyo sivyo ambavyo mambo yalivyo. A foreign passport holder cannot claim the same rights as a citizen of the Republic of Somalia. Yani yoyote yule ambao ako na pasi ya nchi ya nje ama nchi nyingine mbali na Somali hawezi kamwe.